So hello, hello guys, welcome to our podcast this wonderful day, hoping to engage you with our lively topic ya leo. And before that, we will be having a discussion here. Yeah, so first my name is Asheki Kibe. Yeah, would you first introduce yourself?
I'm Catherine Kathanwa. Hey, na leo tuko na topic very, very juicy for you guys. So mkae hapa. Hakuna kwenda anywhere, usiende anywhere, trust me. This is juicy.
Yeah, so in our topic today, we will be discussing on Gen Z's take on marriage. Yeah, so ukiwa mahali uko, you can just tell us your take as we continue with the discussion. You can tell us your take on marriage, wewe kama Gen Z na maybe wewe kama millennial, how you take or venye your perspective, venye unaona the Gen Zs they are taking on marriages. So first I would like to ask you a question. You are a Gen Z, yes, sindio?
Yes.
At which age unatakanga kuolewa ukiwa at which age?
Hiyo ni ngumu. Acha nikwambie mimi sijui. Marriage si kitu ya kujump into hivyo tu.
Okay, yes, I know, but again, kumbuka uko na goals. Okay, me personally, mi natakanga kuwa married. Okay, kama it's a must I get married at the age, latest at the age of 26. That is latest.
Okay.
Yeah.
Juu pia mimi sitaka kuingia into 30, but pia kuna dependencies, unaelewa hivyo juu ni lazima ukuwe unajua hata ukiwa at 30 kuna watu wanaoleka at 35 and they're very happy. But sasa something that huwa inani ring, like inaniambia, oh yo, huwezi fika 30 kama bado hujaoleka, ni juu naangalia future ya how I'll be relating with my kids wenye sasa hiyo hawatakuwa Gen Z kama sisi tuko na hivi mashida mingi na tuko in this era na mtu mwenye you'll be bringing into the world at that time, hiyo shida yote I don't want to deal with that nikiwa 40, 40 something, sitaki. So sidhani, tuseme pia mimi ni around 27, 28, but yo.
Okay, unajua msee yu huwork na timelines zake. Mi personally, venye nakuanga like nimepanga maisha yangu na timelines, I usually see by the age of 25 I'll be have achieved 80% of what I want in this life. Design yenye by 25, by the time na turn 26, I'll maybe be having one kid, and by that time nitakuwa like sitegemei msee, hata kama ni huyo babake pia atakuwa Gen Z of course. So akisikia like he won't take any responsibilities ama he's not there, he's not taking, as in hashughuliki na maisha ya mtoto wake ama maisha yangu, I'll be able to cater for my kid. That's according to my timeline.
So I feel like marriage sometimes hufanya mtu afikirie you need to have consent from somebody. Sometimes it's nice, sometimes it may be, just squeeze upati some very watu wako real na wewe. Unaweza hata pata umeoleka kwa mtu mwenyewe hataki mazuri, he is just there for the money ama she's just there for the money. You can never be sure about marriage, but I feel like marriage saves people. I don't think I believe Mungu haku create people waishi hivo alone. Ama unaonaje? Mimi if God hakuwa anataka tukae peke yetu.
Okay, I know. Mi sijai kuwa na any shida ya kuget married na sijaiona any reason to why msee ataketi tu hivi chini aseme okay, mtu anakwanga na reasons zake, yes, cause maybe from the background yenye umelelewa umekuwa ukiona marriage ya wazazi wako venye imeendelea, ama maybe personal reasons, maybe uko na a peer beshte yako mahali unaonanga ako in a relationship ama alijump into marriage kitambo na unaona how it's going on. But I don't sioni any reason ya kusema you won't get married because of the background issues ama family issues za kwenu. Take risk, get married, chapwa, rudi.
Chapo warudi.
Yeah. How will you ever enjoy life? How will kwani hapana.
No, I have to, No. Why do you feel like unafaa uchapwe and then you'll still go back?
Uh-uh. Okay, I'm not necessarily means Ya kuchapwa. As in, I means ingia kwa hiyo marriage. Yeah, patana na hardship za huko kwa marriage, disadvantages za marriage. As in, it will help you kugrow kiakili na kukosa kutegemea bwana, cause you will just be knowing at any certain of a point anaweza kuacha, at any point anaweza sema hakutaki, at any point. As in, me, I usually see a very very big advantage of getting marriage. Yeah, and then watoto, kama ni watoto wagrow na hiyo fatherly love, because I feel like ukiangalia most of the people wenye wanapoteanga, okay, I don't necessarily mean kupotea, yeah, ni wenye hawajalelewa na love ya both parents. Unapata msee either alilelewa na single mother ama amelelewa na single dad ama alilelewa na anti yake mwenye ni single. As in, una get, hajalelewa na hiyo parental love. So me personally, I don't see, sijui ni nini na Gen Z. Most of them hawataki kuolewa. Wanataka msee akae maisha yake, utafute pesa kivyako, na of course utafuti pesa na kuna wenye hawatafuti pesa na genuine way. Upate pesa uende Maldives, upate pesa uende, as in, you get me? But mi sioni any necessity ya kutoolewa personally.
Na nikuulize, unafikiria ni vitu zipi hizo zenye zinamfanya mtu afikirie, ai, mi story ya marriage, no, let's stop looking at the easy parts zenye ni very very almost obvious.
Yeah, sure.
Tuanze kuingia in the deep deep parts. Like for example, watu wenye wanaangalia mostly finances. I feel like finances ndizo zi break a lot of marriages ama zinaleta a lot of commotion in a union, juu mtu anaona, mi na support the daughter sana and you're not doing anything, you get? Ama I'm supporting too much in the family. Okay, seme maybe the mother analeta a lot of things in the family, the dad is at the bar. Sorry for using this example, si ati ni only men who use drugs, I'm just giving an example. So the man is at the bar, the mom is at home cooking, ameshinda akikatakata mboga kwa kibanda, ameshinda akitafuta pesa za maybe mtoto wake anataka set. Hivo, you see those little little things, zinafanya wakwaruzane. Get? So maybe when the children wako huko wanaangalia, mimi nikwe a mother, nikuwe nateseka hivi, I get married to somebody akuwe ananifanyia hivi mimi, why would you want to get into marriage ukiangalia hivyo? But I feel like sometimes inahitajingi hawa watu waende for some counseling, like
Yeah, sure, 'cause you know, yes, okay, sikatai tunaambiangwa most of the times learn from other people's experience. But mimi, I can't learn from my parents' marriage. I can't, 'cause actually sijui walitoana wapi. Sijui walianzana wapi. Sijui walikuwa wamepangaje na maisha yao.
Hata uko hapo.
Hata sikuwa hapo wakianzana. Hiyo ilikuwa back, I don't know. Okay, mi wazazi wangu, okay, achana, but mbona ni learn na experience yao? Mimi I want, okay, I don't know, nakwanga na ile feeling ya my husband will just be good. Asinifeel mahali yako, atakuwa too nice.
Power of the tongue.
But I don't think me personally naweza learn na marriage ya msee. Mi nataka niingie kwa hiyo marriage, I learn from my own experience, yeah.
That's nice.
Okay, 'cause yes, I know, but of course nitalearn kwa experiences za wazazi wangu. Nitaona something yenye mamangu anafanya and my dad is not happy. Nitaona something yenye my aunt is doing and my uncle is not happy. My uncle is doing and my aunt is not happy. So like by the time na get into that marriage, nitakuwa najua responsibilities za a lady na duties as a, not a lady, hiyo time hata I will be a woman in that house. So nitakuwa najua responsibilities zangu. So not unless akuwe ni yule a stingy man mwenye, I don't know.
What's your definition of a stingy man?
Stingy, selfish. Mse mwenye I'm putting more effort but your effort is not matching my effort. Hiyo nayo wale hatutasikizana. Kama if my effort iko 70%, I expect yako ikuwe kama 80% huko. Yeah, 'cause sioni pia mimi vyenye Bwanangu atakuwa maybe hardworking and I'm not hardworking. Sioni venye bwanangu ata earn a salary of 100K na mimi na earn 30K. Uongo. Kama ana earn 100K, niko hapo 70.
Actually, okay.
Hapo hivyo 70.
Sorry for interrupting, but kwa hiyo topic tu ya pesa.
Okay.
So umesema kuhusu your husband earning 100K, you earning 30K. Si ati hivyo ndivyo unataka, but like huwezi taka kuona hivyo.
Si eti siwezi taka, haitakuwa hivyo.
Haitakuwa hivyo.
Yeah.
Nice. So do you think, juu nimeona some marriages kwenye there's a housewife, like the wife kazi yake ni afulie watoto, apike, afanye all that stuff. And kuna marriages where the woman is earning way more. Actually ni kama hata, yes, the man is even older than the lady, but the lady is earning a huge salary and probably even the man is not working. Ama unapata some marriages which people deem perfect, the man is earning a huge salary and the lady is earning an almost equally huge salary. Unahisi ni kama hizo ni just some stereotyping, kama ni watu tu wanatakanga kufanya ikae ni kama it's wrong? What's your, because
Unajua, first kunalingana kwenye mlipatana. 'Cause, yeah, kunalingana kwenye mlipatana. Unajua kuna wenye wanapatananga conference meetings. Of course tukipatana na we conference meeting, you don't expect me to be earning much less than you are earning. Maybe your salary inaweza kuwa, yes, high, but haitakuwa that much high kuliko yangu. Na kuna mwingine ako na gari yake, ameenda akasimama mahali, akanunua smocha, akaona dem kwa background. Of course salary yao haitakuwa inatoshana. Huyu ni hustler, huyu ako kwa ofisi. Okay, like it's serious, it's serious.
That's a good example.
Yeah, kuna wengine walipatana shule, kampo, wakadate, wakamaliza, wakagraduate. Mmoja akaenda akapata kazi Citizen, huyo mwingine akapata BBC. Do you think they will be equal?
No.
They won't. Alafu maybe mapenzi yao ni ile ya we have goals in life, tutaenda mbali, tutafika mbali, we will take marriages, we will take vows, o sijui nini nini. Do you think marriage yao itakuwa the same? It won't be the same, of course. So I think kunalingana na kwenye mlipatana, and then pia the, I don't know, nizite the characteristics of a man mwenye unataka. You know?
Yeah.
Yeah, so wewe kama unataka tall, dark and handsome na high hapa hivi akili is not wide in thinking, yeah, ako tall, dark and handsome, wewe unaangalia sura.
Pekee. Yani tall, dark and handsome pekee.
Tall, dark and handsome. And then kuna mwingine ako tu anakaa yule mwenye wa kufungia mshipi mwenye, mshipi side, but Kenya mpya ni za wa huyo sasa. So I guess kunalingana tu na choice ya mtu venye tu. Okay, love is blind, but again, I don't know.
Unajua, I feel like venye umesema kuhusu people kupatana in school and whatever, ati salary zao zitakuwa the same. Let me just give an example of Njugush and what's her name, and the wife.
Walipatana shule.
Walipatana shule and I don't know, honestly, I really do not know.
Kenya Mass.
Walipatana Mass.
Powerhouse.
I really don't, what's, hebu kumbushe, is it ni Wakavinye?
Eh, Wakavinye.
Yeah, Wakavinye. So the both of them walipatana shule. I don't know about their salaries, by the way, sijui, but I feel like they move together. Venye wao tuonyesha at the forefront na kwa media, the things they just talk about, they move together. Sometimes I feel like Gen Z, we start thinking too much about what's on the media, had to face reality, because usisahau media, it's almost 90% fake. Watu wengi who put some very big lies on the media just for the clout chasing.
Clout Chasing.
Exactly. So I guess Gen Z wanaangalia, wanaona, "Ai, huyu si kama," so if it's a man, anasema, "Huyu si kama Wakavinye, ah, mi sitaki huyo." Like, you live your whole life looking for a certain Rihanna that you'll never find, looking for a certain Diana and Bahati.
Diana and Bahati, and you'll never find.
Utawai wapata.
But then it's very very much true because actually jana nilikuwa naangalia, nilikuwa napitia, sitaki kusema nilikuwa na stalk Diana na Bahati.
Sema tu.
Nilikuwa na wastalk.
Ushasema. Ushasema.
Nilikuwa naangalia their past life. Nikiona picha za Diana na Bahati, niko like, oh, yenyewe watu hutoka mbali. So unajua watu saizi, what Gen Z yenye wanaangalia saizi, okay, ama Gen Z, sisemi siangalii hiyo, but again siangalii. But chenye wanaangalia saizi, they want, let's say already refined man mwenye ako Kikuyu wewe.
Hey, imetoka. Kikuyu, the Kikuyu in us.
As in, anataka msee mwenye Bahati wa saizi.
Anyway.
I think Diana anafaa kuambia watu her backstory with Bahati kwenye wametoana.
Tough.
'Cause actually saizi they are enjoying because they worked together. There is a time Bahati and Diana waliambiwa wataachana tu, hakuna mahali watapelekana. But I think Bahati, hata sina words za
You don't have words za kuexplain.
Za kumuexplain who he is, but Bahati is such a man. Haku give up na Diana, na bado Diana haku give up na Bahati. So hiyo time they were, I don't know nipeane example na nani, but hiyo time, by the time walikuwa wanapatana, they were not the way they were saizi. Maybe they have been together because of the goals they have, support they give each other, and very very much many stuffs, you see. But again, sidhani kuna mahali utawahi pata Bahati wa saizi ama Diana wa saizi.
You won't.
If you expect to get a man mwenye ako in that state saizi, hutampata.
We hata tu kutafuta.
You must work hard. Work. Na ukipata, you must be very blessed, very lucky.
Lucky. Ayo hata si hiyo ni luck.
But you have to work. Lazima mpatane place. You struggle, you struggle, you struggle, you struggle until you make Diana and Bahati wa the future. But again, si rahisi.
Hata haijai kuwa rahisi.
Si rahisi.
Anyway.
And then niko na hii swali. Unapata msee mwenye ana embrace marriage Gen Z hataki kukuwa na more than two kids. Hataki kukuwa na more than two kids. Na ukiangalia wazazi wetu back then, walikuwa wanazaliwa 12, 13, 14.
13, 14. Wait.
And then there is us, unataka watoto wawili, funga chapter.
Wait. Unajua hiyo ni another effect ya social media.
Which means, acha nikuambie aje. Which means kama mimi saizi nataka watoto wawili, nikipata hao watoto wawili, kuna life yenye nitawapea, si ndio? So yeye by the time anafika kuona sasa anaweza kuwa married ama anaweza oana, atakuwa like zile za I just want one kid so that nimpe maisha yenye mimi na kakangu, mimi na dadangu hatukupewa. Which means in the future generation ya na huko hawatakuanga. Do you think they will be having kids?
Ama watoto wako wachache sana.
Wachache, hey, we.
Imagine, okay.
Okay, what do you take on this take off? Staki more than two kids as a Gen Z.
I feel like tuanze na eti Kenya. Okay, hapa naongea from a very economical perspective. Kenya tuko very low sahi economically, like okay, tuna struggle kipesa. Na
Acha nikukatize kiasi.
Okay.
I don't, okay, sijui. Acha niseme hivi. Are you supposed to say that tuko low kipesa ama I'm supposed to say that I'm low kipesa?
Okay, nataka
Hatuna pesa Kenya ama sina pesa? Pesa iko Kenya.
pesa iko Kenya. What I'm saying is the economy is very bad.
Ui. Yeah, sure.
I'm talking about the economy.
Ya Kenya.
Na if unaweza sikiza, Let me give an example with China.
Sure.
Juu huko ndiko mi husikiza sana about all these economy, on economy things and stuff. Wao hu suggest sana birth rate ikuwe low. Okay, sawa, zaeni. God said fill the earth. Mtajaza, itaisha, itapasuka. Yo, just mimi nahisi if mimi naweza ulizwa, hata mi sitaki watoto wengi juu pia mimi Gen Z, I'm part of hao wenye wanasema wanataka two kids.
Wawili. wanataka watoto Wawili.
Maximum three. Sasa huko kwingine unaachianga Mungu juu unaweza zaa mara ya kwanza uzae quadruplets. Unafungia hapo.
Unafungia hapo.
Unafungia hapo. But either way, I feel like hiyo story ya kuzaa two kids, if you asked me, it's a very good idea. Juu place tunaelekea, tukiweza kuwa na a lower birth rate and watu wenye wanalipwa vizuri, Kenya inaweza kuwa at a very better place. Na, not only Kenya. When I say Kenya, I mean the citizens themselves. Ukiangalia, and sorry to say this to everyone who is going to watch this, but this is something we've heard over and over again. Ukiweza linganisha a family yenye iko high class status and a family that's yenye iko in a low class status, most of them, sisemi wote, most of them unapatanga au wenye wako kwa low class wako na watoto saba, nane. And we used to be told at school ati, oh, ni juu hawana kazi, all they think about is
kupata watoto, wawaeke in future.
kupata watoto, Wawaeke ili wawajenge future, you get me?
Yeah.
But when you wako at the high class status, because of what they have had from like watu wenye wanajenga economy and what they, capacity, I think itakuwa the same with somebody mwenye ako low class na mwenye ako high class. I feel like tunafaa kujua how to manage your kids, ujue kuplan your family. That's why Adam and Eve did not have 20 kids, just have Cain and Abel and Seth.
Two. Oh, three.
Only three.
Seth.
I mean, come on.
Oh, yeah.
So I don't think God wanted to really ati to fill the earth tuzaa watoto 20 at once. He just meant msiache kuzaa, just give birth, sawa.